Naam, ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye dakika 90 kama ilivyo kawaida, kuanzia hivi sasa mpaka mwisho wa dakika 90 tunakwenda kuzungumzia yale ambayo yamejiri katika soka, na kubwa zaidi ambacho tunakwenda kuzungumzia kwa siku ya leo ni kuhusiana na michezo ile ya viporo kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Lakini tukitoka hapo pia tutakwenda kuangazia Road to Final CRDB, michuano ile ya kombe la shirikisho la CRDB. Tutakwenda kuangalia kwa upande wa JKT Tanzania, lakini pia kwa upande wa wananchi, lakini pia kuna wale ambao wanaongoza kwa ufungaji katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho la CRDB. Kaa nasi kuanzia hivi sasa mpaka mwisho uweze kupata tunasema maalumati katika dakika 90. Ulama Idd Salum kama kawaida nipo na wewe hapa, lakini pia tunakutana na Charles Abel kama ilivyo kawaida, Lilian Mukulu na Tigana ambaye tunaungana leo katika kipindi hiki cha leo cha dakika 90 na aweze kutupa maalumati yake. Hakika ni siku nzuri kabisa, siku ambayo iko munawar, tunasema namna hiyo. Charles Abel, tumekutana tena familia.
Tumekutana tena bwana. Tunamkaribisha leo Ticha bwana.
Naam. Asante sana, asante sana.
Ni mara kwanza tunafanya naye kipindi bila shaka.
Yeah.
Lilian, uko vizuri?
Abe. Mimi nafurahi kufanya kazi na mtu ambaye pia amenifundisha kazi. Unajua mimi la yake kwamba Ticha pia ni mwalimu wangu. Kwa hiyo unakutana na walimu wako wanaona jinsi unavyozidi kupambana, maana yake kuna kitu wanakiona siku baada ya siku.
Kwa hiyo hapa hapa anaweza akatoa max kwamba mwanafunzi wangu anakwenda vizuri.
Yeah.
Sio kwamba uko kwenye mtihani Lilian.
Ni mtihani, unajua kukutana na watu waliokufundisha, kwa mfano unakutana na mwalimu wako sehemu lazima kwenda kasi kasi kidogo, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yeah, okay.
Mimi kwangu mimi bwana, story ya Ticha Tigana bwana, mimi nilipewa na mtu mmoja tu Chris Kashiririka. Kwa hiyo baada ya pale ni ndo aliniunganisha naye yani.
Ndio.
Yeah.
Ndio pale ni madini mengi ya wachezaji wa zamani nilikuwa nayapata kwa Ticha.
Okay. Wachezaji wa zamani wale.
Yani mimi kuona na chocho toa madini wachezaji si miaka 95 sijui kwenda mpaka miaka 2000 mpaka na 5 na 6 nachotaga kwa Ticha.
2000 kuja huko. Okay. Tigana Lukinja, mwalimu karibu sana.
Naam. Asante sana, nimekaribia. Nafurahi kujumuika nanyi.
Ndio.
Si wageni machoni mwangu kwa maana ya familia.
Familia, yes.
Yes, nami nakuja kuongeza kile ambacho mnacho wenzangu.
Okay.
Bila shaka.
Tunakushukuru sana. Naam, tunakwenda kuangalia taarifa yetu ya kwanza ni vile viporo ama tunasema michezo ambayo ilikuwa imebaki kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kukamilisha ile mizunguko na kuwa sawa na timu zingine za ligi kuu ya NBC. Tumekuwekea hapo ambayo Simba walishinda mabao 2-1 dhidi ya Mashujaa katika uwanja wa KMC, lakini pia wakapata ushindi dhidi ya JKT Tanzania uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, wakapata ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Pamba pale pale KMC, na hatimaye kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi wenye uwanja wao KMC wana Kino Boys. Ni michezo minne ambayo ilikuwa inawapa tumbo joto mashabiki na wapenzi wa Simba, lakini kocha Fadlu Davids ameweza kuvitafuna vizuri na hatimaye kuchukua alama 12 na kujiweka vyema katika msimamo na kuwa katika ile resi ya ubingwa, ikiwa hivi sasa wako nyuma kwa alama moja dhidi ya wanaongoza ligi hiyo wananchi Yanga. Mechi dhidi ya Mashujaa mabao 2-1 ni miongoni mwa mechi ambazo ama ni kiporo ambacho kilikuwa kigumu sana cha Zabel.
Yes, of course ujue Mashujaa waliingia wakiwa na faida kama mbili au tatu. Kwanza ni muda wa kutosha kupumzika ambao walikuwa nao baada ya kucheza mechi ya mwisho, lakini pia waliingia wakiwa na hawana taski kubwa mbele kulinganisha na Simba ambayo ilienda kucheza mechi ile ikiwa na mechi kama tatu za viporo mbele ambazo zinachezwa ndani ya muda mfupi. Sasa katika hali ya kawaida na katika mazingira ambayo Simba anaingia anayo kwa sasa hivi, fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, kombe la shirikisho Afrika pamoja na hivyo viporo, namna ambavyo Mashujaa waliingia kwenye mchezo ule, unaona ni kwa namna gani mwalimu alifahamu kabisa kwamba Simba kuna namna ambayo ukienda kuwakabili inawezekana wakapata matokeo mazuri dhidi yako, lakini ukapunguza hatari yao. Sasa ukiangalia siku ile Mashujaa walijaribu sana kutumia, yani kuhakikisha kwamba katika kila mpira wa kugombea na wachezaji wa Simba wao wahakikishe wanatumia nguvu kubwa kulinganisha na wachezaji wa Simba, kwa maana kwa namna fulani wachezaji wa Simba watakuwa kwa kipindi hichi watakuwa wanacheza kuhofia kutopata majeraha kwa ajili ya mechi ya fainali.
Ulikuwa unafika sana.
Sasa Unapocheza na timu ya namna hiyo ni rahisi sana kwako wewe kucheza nayo, kwa sababu wachezaji kwanza focus yao inakuwa asilimia kubwa hivyo katika mechi ya kimataifa, na unapokuwa aggressive kuwazidi kidogo ndipo yani kuna nafasi kubwa ya wewe kufanikiwa katika mpango wako. Lakini pia nilipenda ni kwa namna gani ambavyo Mashujaa walijitahidi kwa kiasi kikubwa kuonesha nidhamu ya kujilinda. Of course ni timu ambayo naweza nikasema kwa kiasi kikubwa kama Simba walihitaji somo kuelekea mechi ya fainali, naamini Mashujaa kuna kitu ambacho wamelipa benchi la ufundi la Simba kuelekea mechi ya fainali, iwapo RS Berkane wanaweza wakakutana na kipimo hicho kwa Berkane, hasa kwenye namna gani ambavyo Waarabu watakuwa wanajilinda. Kwa of course ilikuwa ni mechi ambayo kwa upande mwingine ilikuwa ni ngumu kwa Simba, lakini naamini kwa mwalimu Fadlu Davids na benchi lake la ufundi limempa kitu kikubwa kwa namna ambavyo Mashujaa walikuwa na nidhamu ya kujilinda.
Hii ilikuwa mechi ya kwanza katika vile viporo, Lilian. Wakati mwingine walimu wanapata kazi kubwa sana.
Ndio.
Unaanza michezo ambayo ulikuwa nyuma, unakwenda kuanza ile michezo ili uweze kuwa sawa na timu zingine, unakutana na upinzani wa Mashujaa. Kama mwalimu inamuumiza kiasi gani kuelekea katika michezo mingine iliyobaki katika ile mitatu ya viporo vya Simba?
Cha kwanza unaona namna gani ambavyo Fadlu anaingia kiwanjani. Hii ni moja ya mechi ambayo ilikuwa na rotation kubwa sana ya wachezaji compared na mechi mbili ambazo compared na mechi tatu ambazo wamecheza before, kwa sababu wanaenda katika mechi hii, tukumbuke walikuwa na siku tatu tangu arejee baada ya kumtoa Stellenbosch katika hatua ya nusu fainali.
Nusu fainali.
Kwa hiyo alifika na squad ambayo asilimia almost 70 ya wachezaji ambao hawajafanikiwa kucheza pamoja katika muda, yani katika msimu, yani kucheza katika eneo moja. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba rotation ambayo ilifanyika, density ya mechi ilivyokuwa, hata ukiangalia compared na hizi mechi tatu ambazo zimefuata, ilikuwa ni tofauti na hii mechi. Kwa mfano ukitazama mechi yenyewe, angalia namna rotation, hawakuanza wale mafullback ambao wamezoeleka, Shomari pamoja na Mohamed Hussein. Katika eneo la katikati unaona kuna injection ya mtu kama Awesu, Barua anapata nafasi ya kuanza. Kwa kulikuwa na mabadiliko makubwa sana katika squad selection. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni mechi ambayo ilikuwa na ugumu wake, na baada ya mechi hiyo unaona namna gani ambavyo Fadlu alikuwa anacheza kwa tahadhari kubwa sana. Yes, alikuwa anafanya rotation ila sio kwa kiasi kikubwa kama alifanya katika mechi ya Mashujaa. Kwa sababu gani? Bado anahitaji alama ili kuendelea na title, kupigania ubingwa wa ligi kuu, na pia anahitaji ushindi, na pia anahitaji kuwa keep wachezaji wake safe, kwa sababu katika muda mchache kucheza mechi nyingi ni faida pamoja na hasara. Faida ya kwanza kwamba unatengenezea match fitness wachezaji.
Ndio.
Hasara kubwa ni kwamba inawezekana ikatengeneza fatigue, yani uchovu kwa wachezaji au majeraha ambayo yasiyotarajiwa.
Kwa wachezaji.
Yani mchezaji anaweza akapata akaumia eneo lolote katika muda wowote. Kwa hiyo kocha alikuwa anacheza kwa tahadhari kubwa kwamba no, kuna wachezaji ambao wanatakiwa niwapumzishe kwa sababu bado kuna safari ndefu ambayo iko mbele yetu, tuna tournament nyingi na tuna mechi nyingi ngumu ambazo zinakuja. Kwa hiyo kulikuwa na tahadhari kubwa sana kwa coach kama coach ili kuweza kuwakeep wachezaji wake safe.
Okay. Kile ambacho kilikuwa kimetokea katika mechi hiyo ya Simba na Mashujaa dakika za jioni kwa mkwaju wa penalty. Wakati mwingine mwalimu, saikolojia inatumika kwa wachezaji kwa mazingira ya namna hii kuwatuliza, na ukiangalia dakika ambazo zimesalia pengine ni moja ama mbili.
Naam. Au mbili, yes.
Wakati mwingine wachezaji wanajiona kama wameshatoka hivi.
Yes. Mechi hii kama unavyosema ilihitaji mchezaji mwenye uzoefu atumike kama kiongozi wa wachezaji. Kunaweza kuwa kuna nahodha, lakini kuna mchezaji mwenye uzoefu ambaye situation kama hizi amewahi kuzipitia kwenye cheza cheza yake.
Ndio.
Hapa wakati huo alikuwa ameingia Daniel Lyanga, nadhani ndo mzoefu zaidi kuliko wote kwenye lineup hii.
Kikosi cha Mashujaa.
Yes, anaweza akawa zaidi ya miaka 10. Sasa sijui mwalimu alimpa agizo gani wakati anatoka kwenye bench. Nenda kacheze kwa maana ya kushambulia tupate magoli, au nenda ukashambulie ukacheze kama mchezaji, lakini tumika kuwasaidia wadogo zako ndani. Hili ni lazima uliweke bayana ili jukumu jingine likawe la kutengeneza hiyo seniority yako, uwezo wako, uzoefu wako kurudisha tempo za wachezaji chini. Kwa sababu makosa mengi ambayo waliyafanya Mashujaa yalitokana na kupaniki, kuamini wanadhulumika kupitia mwamuzi.
Mashujaa.
Lakini kwenye eneo kubwa la makosa Daniel Lyanga nafikiri ni huyu.
Yes.
Sasa hata ukiangalia kupitia kupaniki kwamba tunadhulumika, hadi vitu vya kiufundi walimu walishindwa kuviwakilisha vitu vya kiufundi. Kwa mfano, njia bora sana ya kujihami si kupaki basi.
Ni kutengeneza pasi fupi fupi na kusogeleana ili angalau mpate possession. Lakini ikiwemo pia na nyinyi kwenda kushambulia kwa zamu ili mrudishe timu chini. Lakini kilichofanyika hapa, hata ukiangalia goli la kwanza nilikuwa naliona hapa, Simba wanapata mpira unaotokana na beki kusweep, kuosha bila uelekeo maalum.
Oh, yes.
Maana yake anakuwa amempasia mchezaji wa Simba. Mchezaji wa Simba anavyoipiga ndani ndo anakwenda kushika. Kumbe muda ule kulipaswa utulivu kwamba nitulie na mpira, nianze taratibu tuondoke kwenye zoni hiyo tuliopo.
Okay. Na mechi nyingine ilikuwa ni vijana wa Ahmad Ali ambao nao walipotea dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa bao 1-0 katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo katika mwendelezo wa vile viporo vya wekundu wa Msimbazi wakiendelea kuvitafuna tu taratibu taratibu. Simba waliendelea kuwa na nidhamu, bila shaka ni msingi ambao alikuwa ameuweka Charles Abel, mwalimu Fadlu Davids.
Yeah, of course bado pia unasifu plani ambayo mwalimu Ahmad Ally aliingia. Unajua strength ya Simba ipo eneo zaidi la katikati. Yaani mashambulizi yake mengi yanapikia katikati. Alichokifanya mwalimu Ahmad Ally mechi hii akajaza idadi kubwa ya viungo kuwalazimisha Simba washambulie kutokea pembeni, na wao JKT wakawa kama wanaenjoy kucheza kwa yani kuokoa hizo mipira ya cross ya pembeni. Ndio maana unaweza kukuta waliweza kumaintain kuidhibiti safu ya ushambuliaji ya Simba. Goalkeeper alikuwa superb, kipa huyo wa
Yakub.
Mbaruku Yakubu.
JKT Yakub Suleiman katika kuokoa mashambulizi mengi, na hata aina ya bao ambayo lilifungwa ni kama kulikuwa na concentration kidogo ambayo ilipotea kwa walinzi wa JKT na Simba wakaitumia kupata bao.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri na ilionekana pia JKT walistadi vyema Simba, ingawa pia changamoto ya kutopumzika sana ilionekana pia kuwa athari kwa upande wa Simba.
Okay, ni mechi hiyo ambayo Simba pia walipata ushindi wa bao 1-0 katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Lakini mechi nyingine ilikwenda kupigwa katika uwanja wa KMC Complex na Simba kupata ile kalamu ya magoli dhidi ya wanakaweka Pamba kutoka katika jiji la Mwanza mabao 5-1, Simba akiondoka na ushindi wa namna hiyo. Vijana Fred Felix Minziro wako katika danger zone, tunaweza tukasema namna hiyo kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kiliwasibu nini hasa kuruhusu mabao mengi kiasi hicho, Lilian?
Mimi naamini kocha aliingia na mbinu nzuri. Fred Felix Minziro aliamini kwamba baada ya mechi mbili mfululizo za Simba katika kipindi kifupi inawezekana kukaa na some fatigue kwa wachezaji, kwamba tukiweza kupossess tunaweza tukazidi kuwanyondesha, yani kwamba mchezaji anaweza kana asiwe na ile nguvu ambayo amezoea kuwa nayo. Kwa akaamini tukiweza kufanya possession, tukikubali na sisi kupishana na Simba tunaweza tukapata chochote kitu. Ila sasa bad luck kwake kwamba ni siku ambayo wachezaji 99% wa Simba walikuwa wameamka vizuri. Hii ni mechi ambayo unaona Mutale alikuwa anazidi kuongeza ubora wake day after day. Unaona mtu kama Awa ni kama vile alikuwa katika kiwango bora na yeye zaidi, kwa hiyo hat-trick.
Piga hat-trick.
Kwa hiyo kwangu naamini kabisa kwamba ile kitu ambacho kocha aliamini atakutana nacho hakukutana nacho. Katika mechi ndio mimi nikasema lazima apongezwe kocha wa fitness wa Simba. Kuna kitu ambacho amekiongeza kwamba ile energy bado ipo. Kucheza mechi tatu ndani ya siku 6 kama sio 7 ni challenge kubwa kwa wachezaji wengi sana duniani. Tumesikia watu wakilalamika kwamba hata Ulaya kwamba idadi za mechi zipungue. Kwa sababu gani?
Karibu karibu.
Dakika 90 si mchezo. Leo kusema mtu kwamba kucheza dakika 90 zaidi ya kutembea kilomita 10 kama sikosei power. Kwa unaona kabisa kwa energy ambayo inatoka kiwanjani ni kubwa sana. Kwa hiyo inawezekana kocha aliamini kwamba tunaweza tukapishana nao, ila one thing ambacho mimi nilipenda katika hii mechi, captain wa Mashujaa James Mwashinga ndio alichokuwa anakizungumza coach, kuwa kiongozi kiwanjani.
Kuwa kiongozi kwa wenzako.
Yaani James alikuwa ni mtu ambaye inawezekana watu wakasema kwa nini hata kupewa kadi kwa foul alizocheza, hata mwamuzi anaona ile uungwana, busara alikuwa anaitumia ikawa ni moja ya kitu ambacho alikuwa anakifanya kwa kiasi kikubwa sana. Any situation ambayo inatokea kiwanjani ambayo inamuhusu mchezaji wa Mashujaa wa Pamba na mwamuzi, James Mwashinga alikuwa ni mtu wa kwanza kwenda. Kwa mfano red card ambayo alipata Pamba, mimi namlaumu alipata kadi nyekundu Semtawa, ila namlaumu pia Kaseke.
Semtawa. Nani maji
Goalkeeper.
Hamadi Majimengi.
mengi.
Maji mengi kumradhi.
Maji mengi ya kumradhi, maji mengi.
Ila mimi namlaumu pia Kaseke. Kwa nini? Kaseke alikuwa ni mtu ambaye ni mkongwe, alikuwa karibu, alikuwa anaweza akamtuliza mchezaji mwenzie kwamba no, tucheze mpira.
Alikuwa karibu pale.
Makosa yapo ila Let's play football. Unaona kabisa anakuja James Mwashinga, it's too late. Ila ni mtu ambaye matukio mengi sana alikuwa ni mtu ambaye anaongezeka, anazungumza, ikawa ni mtu ambaye at least anapunguza ile tempo ya wachezaji wenzio.
Okay. Tumekuwa tukizungumzia sana kuhusiana na mikwaju ya penalty ambayo imekuwa ikipigwa na baadhi ya wachezaji ambao wako ligi kuu ya NBC, lakini katika mchezo huu Simba na Pamba tuliangalia bao la pili la Simba ambalo limefungwa na Jean Ahoua kwa mkwaju wa penalty. Wengi wanakuambia mara nyingi akipiga penalty ni ngumu sana kuifuata, lakini hii ilikuwa inaonekana kabisa anapeleka wapi ule mpira.
Naam.
Mwalimu, tuko pamoja bila shaka.
Yeah, tupo pamoja. Yes, good.
Hili hapa ni bao la kwanza kwa Simba.
Yeah.
Tazama jinsi ambavyo alienda kama kawaida yake, akasita kidogo na alikuwa anaonekana kwamba anapiga upande wa kulia mwa goalkeeper.
Yes. Sasa yawezekana golikipa hakuwa amefanyia study kwamba kama itatokea penalty kwa Simba chaguo la kwanza ni nani? Huyu chaguo la kwanza ana tabia zipi za upigaji na chaguo la pili ana tabia zipi? Ndio maana kwetu sisi inaweza ikawa ni nyepesi kuona kwamba kipa alistahili kwenda upande wa kulia kwa sababu tumefuatilia. Lakini wachezaji wengi yawezekana hawajipi hizo homework, hawafanyii kazi.
Okay. Kuna hii replay ambayo itakuja kwa ukaribu, tutaona, unaona kabisa macho angalia, tunaona.
Yeah. Yes.
Ameconcentrate na upande wa kulia wa goalkeeper.
Yeah.
Sasa unajua Kidedea, macho wapigaji nao wana trick zao kama ambavyo golikipa ana trick yake katika kudaka penalty, kuokoa penalty. Hawa makipa kuna wakati mwingine nadhani tulikuwa kama wiki moja iliyopita au wiki iliyopita, ilikuwa yeye wiki mbili zilizopita.
Wiki mbili zilizopita.
Yaani mimi naweza nikakudanganya wewe, yani nakuonesha huku ili kukuiba wewe akili yako, lakini nikakupeleka kushoto kwako.
Kushoto.
Umeona? Kwa hiyo penalty ni kama ni mechi ya kuibiana, yani anafanikiwa kumuibia mwenzie ndio anakuwa amefanya nini? Anawin. Kwa sababu anaweza huyu awa tufanye hata study zetu sisi hata sisi wenyewe hapa. Hii inawezekana ni penalty ya pili tu kapiga upande ule.
Wa kulia.
Yani katika penalty zake alizopiga.
Ya tatu. Ya tatu.
Hii ni penalty labda let's say ya tatu.
Ambaye kupiga katika staili gani?
Yani kupiga upande ule ambapo kipa
Wa kulia. Upande wa kulia wa goalkeeper.
kulia wa goalkeeper.
Ile Simba na kombe la shirikisho, Simba na nani wale Almasri, alipiga kulia.
Alipiga
Alipiga kulia. Lakini tazame game ya Simba na Namungo ambazo zilitokea penalty mbili.
kapiga kushoto
Alipiga juu.
Katika staili hiyo hiyo penalty mbili alipiga katika uelekeo tofauti, na baada ya mpira kumalizika goalkeeper wa Namungo Jonathan Naimana anasema nilijua nilikuwa na nafasi kubwa ya kuokoa penalty ya Ateba, lakini kuliko penalty ya Jean Charles Ahoua, kwa sababu ni mchezaji ambaye ni katika kustadi kwetu hajawahi yani kupiga upande mmoja mara nyingi.
kuliko hawa.
Yani mchezaji ambaye anaweza akakupigia juu, akakupigia kushoto, akakupigia kulia, akakupigia katikati. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye wakati mwingine anabadilika. Yes.
Okay.
Na mimi cha kuongezea hapo, moja ya kitu ambacho nimefanya utafiti, penalti zote za Ahoua ni style tofauti. Yani the way anavyopiga. Yani inawezekana zote zikawa ni penalti za chini katika upande ule mmoja, ila ukitazama jinsi alivyopiga ni tofauti. Mimi nilizungumza na Jonathan Naima na baada ya mechi ya Azam, akati anaokoa penalti ya Faisal Salum. Akasema, unajua mimi napenda sana kutazama watu wanaopiga penalti. Kwa hata kuna mtu anaweza akanipigia penalti tatu nikadaka. Akasema Ahoua ukitazama penalti zake zote, unaweza si anapiga chini, ila ukazirudie zote, the way anavyopiga chini tofauti. Kuna moja ambayo anapiga range kabisa ya kwenda chini, nyingine anapiga katika eneo la katikati, nyingine anaenda juu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hatabiriki na amekuwa bora katika hii mipira. Ndio maana tunasema kwamba kuna siku tulikuwa tumekaa hapa na kocha anakwambia yeye si shabiki wa Panenka. Yaani sio mtu ambaye anapenda penalty za urembo. Yeye anachotaka jaribu kupiga mua. Kwa mfano, kuna penalty ambayo alipiga Ahoua ile Almasi. Goalkeeper alienda ila alijaribu kuigusa ila strength ya ule mpira ni ukaingia kambani.
Alicheza, aligusa kabisa.
Kwa wakati mwingine na kubaliana na kocha aliogope kwamba Panenka bwana.
Sawa. Na katika hizi mechi nne ambazo Simba wamecheza, kuna baadhi ya matukio yanatokea katika michezo takriban yote minne. Mwalimu, tukija kuangalia mikwaju ya penalty ambayo inatokea katika mechi za Simba na wakati mwingine kadi za njano ambazo zimekuwa ni kawaida, lakini zinakuwa kwa wingi na red card.
Naam. Naam.
Hii ni kutokana na Simba kukamiwa sana ama kutokana na timu ambazo wanakutana nazo zipo katika wakati ambao ni wa danger zone kwa kipindi hiki?
Yes, lakini pia silka ya kupata penalty inategemea aina ya wachezaji. Kwa mfano mchezaji mwenye utulivu ndani ya boksi, dribbler ambaye anaweza kukokota mpira na akawa mtulivu baada ya kuingia kwenye box. Mtu huyu anaweza kutengeneza penalty nyingi kwa timu kwa sababu atakavyo, kama ambavyo anayetengeneza penalty kwa timu yake anakusudia kutafuta mgongano wowote Ifunikwe penalti.
Okay.
Na maana yake pia kuna mtu anaweza kudrive ule mpira akaenda kwenye box akaongeza umakini, akajua mlinzi yote atakavyokuja na nguvu, basi ndio fursa yangu mimi kuitengenezea penalti timu.
Kwa hiyo pale inahitajika mchezaji kuwa na akili ya ziada.
Na akili. Kwa mfano play style ya mtu kama Budo huyu Mutale, kwa sababu na speed anaingia ni rahisi sana kutengeneza penalty vile.
Penalty ya, okay.
Yes, kwa siku za nyuma tulikuwa tunazungumza habari ya Manchester United, nakumbuka kwa uwezo wa kina Giggs ule. Yes, lazima anaweza kutengeneza penalty kama hivyo.
Ryan Giggs ya. Mikwaju ya penalty ya.
Yeah, lakini kwenye red card ni commitment za timu kwenye unapokwenda kuzielekezea mechi za Simba na Yanga. Yani kwa ukubwa wa timu hizi.
Ndio.
Mimi na kwa sababu nimebahatika kuwepo upande huo, nilikuwa naona ukiacha maandalizi ya viongozi inakuja ile marafiki wawili mnazungumza kwamba bwana, kwenye mechi ya ijayo tusiwaache hawa Simba, na Watanzania wengi wanajua soko la mchezaji kubwa liko kwenye hizi timu.
Hizi timu ya.
Kwa hiyo anakusudia kuonesha makubwa ili apate nafasi ya kuhitajika kwenye season inayofuata kwenye hizi timu. Sasa kule kupania ndo kunapokwenda kutengeneza hizi penalty, kutengeneza kadi nyekundu na nini, kwa sababu mtu amekuwa amepania sana ile game.
Okay. Kutengeneza hizi za kadi nyekundu.
Na watafiti wa mambo ya football wanashauri mchezaji kurelax, kuwa comfortable kwa kuielekezea mechi, lakini ukisema mechi ya leo nijitume sana, madhara yake ndo anaenda kuwa kama haya.
Okay. Nijitume sana. Okay.
Mimi moja ya mechi ambayo naikumbuka kwa mbali, Manchester dhidi ya Barcelona. Pep Guardiola alifanya kitu kikubwa sana. Aliwaambia kina Messi, kalaleni, msizungumzie mpira, go and relax.
Yeah.
Baada ya mechi kumalizika
Kabla mechi haijachezwa hapo. Yaani kapumzikeni, kalaleni, enjoy. Msije kwangu mkazungumzia mpira. Tukutane kesho kiwanjani. Maana yake nini? Kawatoa ile tension kama wachezaji, hebu enjoyini bwana. Tunaenda kukutana na timu. Ikawaje mechi ikashinda. Akasema kwa nini ulituambia vile? Akasema ningewapanikisha. Mnaenda kucheza na Manchester, mngefungwa kwa sababu ya kucheza na Manchester.
na Manchester.
Yes.
Kwa ile ule utayari ukizidi, unasema ile confidence kwamba kesho tuna jambo kubwa. Kwa hiyo kila mtu ajue anaenda kulala kuna jambo kubwa.
Ndio.
Inaweza kuwa pia ni athari kubwa kumbe mwalimu hiyo.
Yes, na mwalimu lazima ujue mudi za wachezaji wako hata kwenye mazoezi, kwa sababu kikosi kinachokwenda kupangwa na mwalimu huwa kinaanza kuonekana mazoezini. Kwenye mifumo mbalimbali ya zile training session, utaona labda kateua kikosi fulani upande huu, kateua huku, unaanza kujua hapa mimi nipo kwenye mchezo au mimi sipo. Kwa hiyo mudi ya mtu unaanza kuiona pale.
Okay.
Kwenye pointi ambayo Lili kaizungumza hapa, ile interview alifanya Mecky Maxime hapa, anasema yeye kuelekea mchezo mmoja wa Yanga akatoka na timu yake Kagera. Alipofika Dar es Salaam ana mchezo kesho, akaambia wachezaji nendeni kwenye familia zenu mkasalimie.
Kesho ana mchezo mgumu.
Ana mchezo mkubwa dhidi ya Yanga. Anasema yani vikundi vikaanza, huyu kafanyeje, anatuuza, kwa nini iko hivi? Lakini alitaka watoe zile fikra za ugumu wa mchezo, waende wakatembea, wasalimie familia zao, na kesho yake alikuja kupata matokeo. Na hizi timu mbili za Kariakoo kuzifunga hapa Dar es Salaam ufanye kazi. Sasa Kagera alikuja akapata ushindi wa bao 3 kama mna kumbukumbu nzuri.
Kazi kubwa sana.
Tatu.
Meki anasema siku moja kabla mchezo aliwaruhusu wachezaji, lakini alikuwa ameshafanya study kwamba tutakapokuwa kwenye mazingira ya pamoja tutazungumza mechi tu muda wote. Mko kempo hostel na nini mnazungumza kuhusiana na mechi, inaweza ikampelekea kwenye tension mtu mwingine.
Kwenye tension ya.
Yes, yes.
Sawa, na mechi nyingine ambayo Simba wakiwa wamemaliza viporo vyao ni dhidi ya Wanakino Boys KMC, na Simba kutanguliwa, lakini wakarudi na hatimaye kusawazisha bao na kupata ushindi wa mabao 2-1 na kuchukua alama zote tatu na kuhitimisha alama zao 12 katika zile mechi nne ambazo walikuwa wamewachwa nyuma na timu zinazoshiriki ligi kuu ya NBC. Mechi nyingine ni hii hapa, wakitangulia KMC, Rashid Chambo miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na wakati mzuri, naweza nikasema hivyo, katika michezo ya ligi kuu, lakini pia hata bao lake alifunga bao moja matata sana. Wakati mwingine Charles Abel, mtu anaweza kusema huyu dhaifu katika engo hii. Ule udhaifu unaweza ukaufanyia kazi ukaondoka, au unabaki tu udhaifu ni udhaifu wako moja kwa moja. Bao ambalo anafungwa Kamara Musa, mlinda mlango wa Simba, sio la kwanza kufungwa mashuti ya mbali.
Yes, of course.
Ni udhaifu wake ama kutokujiamini sana ama kutokuwa na ule utayari kwa mipira ya mbali.
Unajua kuna tunasema udhaifu kama ana changamoto ya kibaiolojia. Mpaka hadi sasa Simba hajatuambia chochote kuhusu changamoto ya kibaiolojia kwa Kamara. Ninapozungumzia changamoto ya kibaiolojia, kwa mfano David De Gea wakati anajiunga Manchester United mwanzoni ilisemekana na tatizo la kuona mbali, ndio maana alikuwa anafungwa sana magoli ya mbali.
Mbali.
Baadaye mpaka wakamfanyia matibabu akapata changamoto. Mimi ninachokiona ni kujisahau. Yaani ana huo uzembe. Yaani lazima niuite uzembe. Positioning zake zimekuwa sizo, lakini pia na hiyo na kujisahau. Kwa mfano Ukiangalia kwa mfano kama hili bao, mpigaji anapata mpira, mwangalie Kamara alipokuwepo, mpigaji anajitengea, mwangalie Kamara alipokuwepo. Kamara anakuja kushtuka, anakuja kusogea baada ya mpira tayari umeshapigwa. Wakati ukiangalia wakati Chambo anapokea ule mpira, upande ambao alikuwepo Kamara kulikuwa na walinzi wawili ambao pengine walikuwa, kama ule mpira ungepigwa pale au wale pale wale, kulikuwa na walinzi wawili.
Ina maana hapa tayari Kamara anamwangalia mpigaji. Yes.
Yes, anamwangalia mpigaji, lakini kuna eneo kubwa sana ameliacha kushoto kwake
Wa walinzi wawili.
Kwake.
kuliko kulia kwake.
Yuko near post, kaacha kule tunasema far post.
Yani ameacha far post wakati
Eneo kubwa zaidi.
Kwa hiyo hapa ina maana ilipaswa yeye asogee zaidi upande wa kushoto.
bado yani
Alipaswa kukaa katikati ya uwanja kwa sababu uwanja ule kwa posti ya juu ina mita 8.
kukaa katikati.
Maana yake alitakiwa kukaa kwenye mita 4 ili aweze kuifesi mbele na kufesi, na kucheza nyuma. Kwa hiyo alikuwa kwenye off timing tunasema, kwa sababu hakuwa sehemu sahihi nyakati zile.
Okay. Pale aliposimama.
Kule kulikuwa kuna zaidi ya mita 6. Na kijana tunapaswa pia kumpongeza Rashidi kwa sababu ile kapiga katika mtindo wa kevu ambao unatafuta kule mbali.
Yes, of course, yeah.
Hata kipa anapokwenda kufika, kwa sababu mpira una umbo la kevu, ameshindwa kufikia. Mawinga hawa wa kisasa, anayecheza kwa mguu wa kulia anakaa upande wa kushoto, anayecheza kwa mguu wa kushoto anakaa upande wa kulia. Tegemea kupiga mipira kwa staili hii.
Ase.
So tatizo la timing
Kwa hiyo wapigaji wanamsoma timing sasa hivi Musa Kamara.
ni kitu ambacho yeye anaweza kufanyia kazi mazoezini.
Ila mi naomba niulize.
Yeah.
Wakati Chanongo anaanza kujipanga, anasogea,
Chambo.
Chambo Rashid.
Chambo, sorry, Chambo. Walikuwepo wapi wachezaji wa Simba?
Walinzi wale.
Yaani jiulize, mpira unatoka pale, mchezaji ambaye nilijua anaenda kumfuata Chambo, anapunguza ile pesa ambayo alikuwa nayo. Kuna mchezaji ambaye alikuwa pembeni huko kabisa. Mimi nilijua anaenda kumfuata at least kumtengeneza bugdhi. Wachezaji wanarudi nyuma. Yaani wanarudi nyuma kabisa katika lengo lao baada ya kwenda, hata hakuna mtu ambaye alimdisturb. Angalia ule mpira.
Sasa Lili.
Angalia ule mpira wakati unatoka kwa Chambo.
Huyu Shefondo kapitwa.
Shefondo kashafanya kosa. Umeenda pale. Chambo yuko peke yake huko.
Angalia Chambo anapo
Yuko peke yake.
Angalia anapokea mpira. Ona. Kuna nani pale anaenda kumsumbua?
Hii mwalimu ni
Sasa Lilian haimaanishi kila mabeki wanapofanya uzembe goli liingie. Na ndo goalkeeper wewe ndo mlinzi wa mwisho.
yes.
Mimi sijasema kwamba haimaanishi kosa lipo.
Yaani no, kwa sababu ukiangalia hata mabao ambayo Simba wanafungwa, hata hayo magoli mengine ya mbali, shida inakuwa kama ile ile.
Sawa.
Kwani hili lina tofauti gani na bao la Jafari Kibaya
afu Charles Abel kweli ukiangalia kwenye box kuna wachezaji 6 pale wa
na Mashujaa?
6.
Simba.
Kuna wachezaji zaidi ya 7 Simba.
Sasa
Dhidi ya
Wameshafanya hilo kosa.
sawa.
Wewe goalkeeper, roho yako golini ni ipi?
ni kuokoa hatari.
Ni Chaz yuko sahihi kwa maana ya kwamba golikipa anarekebisha ya makosa ya walinzi wote. Lakini hapa mistake ilipoanzia, kama tutaoneshwa tena, Simba walitarajia ile cross inapigwa na yule mtu aliyokimbia kwenye kule kwenye corner flag.
Kwenye corner flag huko.
Lakini wakati anafanya back pass kwa kupitia Chambo, timu ilikuwa inaingia kwenye box wakijiandaa kuruka vichwa. Unaona yule inavyorudishwa hapa, angalia ule mstari wa walinzi wote wanne wapo pale, na maana na defensive midfielder yuko kule, huyu anakuja kufanya pressing ambao unaona sasa mwendo wake nao
Sahi. Yeah.
Anapunguza mwendo.
haukuwa sahihi sana. Mchezaji wa Simba hapa nyuma tumeona mwendo wake haukuwa sahihi kwenda kumdisturb, angalau kumletea kukinzana kidogo na Chambo.
Okay.
Lakini bado mimi nitamsifu Chambo.
Kabisa.
Chambo ukiacha kwamba nilimuona kwenye makuzi yake ya kiuchezaji akiwa na timu ya vijana iliyoenda Gabon, ile Serengeti Boys iliyoenda Gabon.
Boys, yeah.
Haya ana silka magoli haya. Kama utapata mechi moja tunasema anawalaza njaa Coastal Union nyumbani, akiwa ametoka amekwenda kucheza Dodoma Jiji.
Dodoma.
Dodoma Jiji, yes.
Wakaja kucheza Tanga. Coastal akiwa anaongoza bao moja bado dakika moja akafunga goli la sampo hii hii. Kwa hiyo maybe amefanyia mazoezi sana na amekuwa na kipaji nayo.
Anamfanyia mazoezi ya. Sawa. Na tukija kuangalia katika mchezo huu, miongoni mwa wachezaji wakati mwingine akiwa katika lineup, mashabiki wa Simba wakati mwingine wanasema yani ile kuna kama ukata tamaa. Jana amekuwa amini katika mechi amekuwa man of the match.
Budo.
Tunamzungumzia Budo, Joshua Mutale.
Mtale.
Charles Abel bila shaka umemuona, Lilian umemuona, pamoja na mwalimu umemuona. Credit zenu kwa Joshua Mutale. Ni yule ambaye alicheza katika ile Simba Day, anakuja ama kuna vitu ambavyo sasa vinaongezeka katika hizi mechi za hivi karibuni hakuwa navyo, na mwalimu amekuwa na imani kiasi gani na Joshua Mutale?
Mimi nimemwona Mutale ambaye nilimshuhudia Zambia kwenye mechi dhidi ya Simba. Mechi ambayo Shomari Kapombe hatamsahau Mutale. Na coach unaikumbuka hiyo mechi.
Naikumbuka sawia kabisa.
Unajua mchezaji anaposajiliwa katika ardhi yote, kuna wachezaji ambao wanahitaji muda kuadapt. Mimi naamini Mutale alitaka muda kuadapt. Si mchezaji mbaya, Mchezaji ambaye hahitaji nafasi na akaonyesha kile anachokitaka.
Sawa. Na unaona jinsi ambavyo wanasimba wamekuwa waki enjoy naye. Anarudi sasa katika fomu yake Joshua Mutale. Ni mechi nne ambazo tumezitazama viporo vya Simba katika ligi kuu ya NBC. Ukiwa bado uko nasi katika dakika 90, tunakwenda katika mapumziko mafupi, usiondoke. Naam, tumerudi baada ya kupumzika kidogo. Dakika 90 bado iko na wewe mpaka mwisho wa kipindi hiki, tukiwa bado tunaangazia yale ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo, na tuko hapa pia na Mwalimu Tigana, lakini Lilian Mukulu na Charles Abel, nami ni Ulama Idd Salam. Tunakwenda kuangalia sasa kuhusiana na michuano ile ya kombe la shirikisho la CRDB kwa upande wa JKT Tanzania na kwa upande wa Yanga. Tunakwenda kutazama mechi ambazo wamecheza mpaka kufikia hapa ambako wamefika. Tukianza na JKT Tanzania, wao katika mechi ambayo walicheza na Igunga United walipata ushindi wa mabao 5-1 kabla ya kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Biashara United ya kule Musoma Mara, na timu kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Mbeya Kwanza na kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Pamba Jiji. Huo ulikuwa mchezo wa robo fainali. Vijana wa Ahmad Ali ambao wamekuwa na wakati mzuri katika msimu huu. Lakini kwa upande wa Yanga, wao walipata ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Copco United na kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Coastal Union na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Songea United, na wakapata ushindi wa mabao 8-1 dhidi ya Stand United katika mchezo wa robo fainali. Hiyo ni michezo ya wananchi na michezo ya JKT Tanzania. Katika mechi ambazo naweza nikasema ilikuwa inahitaji pengine kuwa ngumu zaidi, mwalimu, JKT wakicheza na Pamba ambao wote wako NBC, lakini upata ushindi wa mabao 3-1 ilionekana kama ilikuwa rahisi hivi kwa kocha Ahmad Ali.
Naam. Yes, NBC. Yes, na niliona rotation kubwa kwenye upande wa Pamba. Yawezekana kutaka kuweka akili kwenye mapambano ya kubakia, kwa sababu ukitizama kwenye msimamo hakuwa kwenye nafasi nzuri.
Ndio.
Hii ina maana kwamba mwalimu aliopti kupunguza nguvu huku kifikra kuliko kupambana upande huu na upande huu, na mazingira ya msimamo hayapo vizuri kwao. Kwa hiyo niliona kuna rotation kubwa siku hiyo, lakini hata hivyo timu ya Ahmed Ali akisaidiwa na ndugu yangu George Mketo kwenye benchi na technical staff nzima ya JKT, kuna kitu anaonesha cha kiufundi kwenye timu yao inapocheza. Yaani unaona kabisa hata build up ya goli, unaona kabisa hii move inakwenda kuwa goli, yes, kwa sababu wametengenezwa, wameandaliwa vizuri.
Okay. Naam, na mechi yenyewe ndio hiyo hapo, lakini tukiwa tunajaribu kuitazama mechi hii, Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja ambao unaonekana licha na ubora wake, lakini kuna timu zina struggle zikifika pale kutokana na pengine approach ya Ahmad Ali kwa vijana wake, ambao wakati mwingine wanasema timu inapokuwa haina mchezaji wa kumtegemea, wote mnacheza kitimu, mnakuwa na mafanikio ya haraka na mnapata mafanikio kwa urahisi zaidi, kama vile ambavyo tunaona jinsi ambavyo wanacheza JKT Tanzania. Lilian.
Unajua size ya kiwanja cha Meja Jenerali Isamuhyo ni kiwanja kikubwa katika ligi yetu.
Okay.
Yaani kwa upande wa Tanzania huu ni mmoja wa uwanja mkubwa sana. Kwa hiyo siku zote ambazo katika uwanja mkubwa maana yake unatakiwa at least utunze ile energy ambayo uko nayo. Ukisema uende urudi uende urudi, lazima baada ya muda pumzi au inawezekana energy ikapungua kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana wakati mwingine hata hao JKT ni uwanja wa nyumbani, ila kuna mechi ambazo wanaona kabisa kwamba wakutana na timu ambayo iko tough, timu ambayo ina wachezaji ambao ni wepesi katika kufanya maamuzi. Siku zote wanashauri kwamba katika uwanja mkubwa tengenezeni triangle za karibu zaidi, yani mnavyocheza mcheze na way ambayo hutatumia nguvu nyingi kwenye kutembea eneo kubwa, kwamba mpira ndio utembee. The way mpira unavyotembea maana yake mnatengeneza nafasi zaidi ya 4 ya kupasiana mpira katika maeneo tofauti tofauti, kwamba mnaenda na movement ya mpira, quickness of the ball, nyie mnaenda na movement ya mpira inasaidia ile kutuza energy ambayo mko nayo.
Okay.
Kwa mfano mechi dhidi ya Pamba, dakika 20 za kwanza Pamba walijaribu ile intensity kwamba tuwakimbize Tanzania nini JKT, ila baada ya dakika 20 ile energy tanki ambayo ulikuwa nalo linazidi kupungua muda baada ya muda. Na uzuri wa JKT ni kwamba wanachezaji ambao swala la kutunza energy, mmoja mchezaji ambao mimi namuogopa JKT mkutana naye katika uwanja huu ni kijana anayevaa jezi namba 2 Karim.
Mgongoni.
Karimu Mfaume.
Kwa nini?
Karimu Mfaume.
Karim Mfaume. Jina lake ni Karim Mfaume.
Karimu Mfaume.
Kwa hiyo Karim ni mtu mmoja ambaye power yake ni kubwa. Mchezaji ambaye anaweza kukeep ile energy yake. Na ni mchezaji ambaye anazunguka eneo kubwa sana la kiwanja. Kwa hiyo hii inawezekana ikawa inasaidia JKT kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ndio upande ambao mara zote JKT wanautumia katika kupandisha. Inawezekana age yake inamsaidia. Tulishia kusema hapa ndani, kwenye umri wa miaka 20 mpaka kuanzia miaka 20 mpaka 26 ndio muda ambao wewe unatakiwa utuoneshe kile ambacho uko nacho katika miguu yako.
Okay. Ikivuka hapo tena ndo magharibi hiyo.
Nini sasa?
Magharibi.
Naam, na mechi nyingine ilikuwa ni kati ya JKT dhidi ya Biashara ambao hakika katika championship hawana wakati mzuri kabisa, lakini katika mechi dhidi ya JKT walionyesha uhai, walipotea kwa jumla ya mabao 2-1. Pengine ndio yale ambayo amezungumza Mwalimu Tigana kwamba huku wameonekana kwamba hatuna chetu. Sasa nguvu zote tuzihamishie katika michuano ya kombe la shirikisho la CRDB, michuano ambayo walifanya vizuri takriban miaka michache iliyopita huko nyuma, Biashara United, lakini kwa hivi sasa ndio hivyo tena, inabakia historia kwa upande wao. Hii ilikuwa ni mechi aina gani kwa vijana wa Ahmad Ally, Charles Abel?
Unajua ni mechi ambayo Biashara walipata faida ya ligi yao kutoonekana. Yaani Biashara walinufaika na ligi yao kutoonekana. Kwa sababu ni ngumu sana kwa mwalimu. Nadhani mwalimu anaweza akaelezea.
Naam.
Kwa modern, kwa mpira wa kisasa ni hakuna mwalimu ambaye anafurahia kukutana na timu ambayo hajapata nafasi ya kuitazama.
Haifahamu kabisa, yes.
Yaani maana yake unatakiwa muda ambao mechi inachezwa, unatakiwa muda huo huo utumie
Okay. Kuna ni kustudy game.
Msomo mchezo.
ku study game. Sasa ukikutana na timu ambayo pengine inabadilika badilika ndani ya mechi moja, inaweza kukusumbua, na ndio hicho ambacho kiliwasaidia Biashara katika mchezo huu.
Okay.
Na ndio maana ukiangalia hata walionekana kustruggle sana JKT. Yaani walikuwa katika ubora wao, lakini sio katika namna ambavyo watu wengi tulitegemea kwamba Biashara kwa sababu inafanya vibaya kwenye ligi ya Championship ingeweza kuwapa urahisi JKT kupata matokeo mazuri. Lakini kitu kingine kama ulivyosema, Biashara waliingia katika mchezo wakiwa wao hawana cha kupoteza. Yaani katika ligi ya Championship hawako mahali pazuri. Kwa hiyo inawezekana hili ndio eneo letu la sisi kwenda kujitoa. Yaani kwa nafasi yetu sisi wachezaji, yani ishuke timu, lakini sisi tujitengenezee daraja letu.
Biashara kama jina lao kibiashara, tujionyeshe wachezaji na sisi tununuliwe tupate tujitengeneze. Yes.
Na timu ishashuka.
Nadhani hicho ndicho ambacho kiliwasaidia kwa kiasi kikubwa.
Sawa, katika michezo ya Yanga ile tunakwenda kutazama mechi ambayo ilicheza na Stand United chama la wana kutoka pale Shinyanga. Yanga walipata idadi kubwa ya mabao 8-1. Mechi ambayo pengine kutokana na ubora wa Stand United katika michuano ya Championship kule katika zile top 4 ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinapambana. Ukizungumzia Mtibwa Sugar ambayo yuko pale, Geita Gold, Mbeya City, lakini pia na Stand United wanakuja kufungwa mabao 8-1. Kana kwamba wanakaribishwa pia, kama mnakuja NBC msimu unaokuja basi mjiandae na hiki.
Mjiandae.
Kuna Yanga.
Si ndio mwalimu?
Upo sahihi kabisa. Yes, na moja ya tatizo ambalo nililiona ni kama ambalo lilitokea kwenye mchezo ule wa Simba alioshinda 5 kule nyuma kwenye michuano hii, the same kwenye hii tukio. Yanga anashinda bao 8-1. Bado hizi timu zinavyokuja zinaamini kwenye kubishana, zinaamini kwenye kupata nafasi. Hata mmeshafungwa bao 2-3, nidhamu yenu ibadilike ya mchezo, angalau muwe na nguvu nyingi kwenye ulinzi, bado mnaamini kwenye kupishana nao na nyinyi mshambulie.
Okay.
Maana yake sasa madhara yake ndo yanakuja kama hivi. Nakumbuka wakati fulani Charles Abel, utakumbuka kocha mzee wangu, maana sisi makocha wadogo pia tunajifunza kwa makocha wakubwa. Alikuja mzee Mingange na timu kutoka yes Major
Mingange. Abdul Mingange.
Alikuja na
kutoka Ndanda.
Na Ndanda.
Ndanda.
Akafungwa bao 2 bila na Simba. Alafu alivyoulizwa kwa nini kwenye post interview yake, kwa nini umepaki basi, akasema kwa hizi timu lazima uziendee kwa adabu ya hali ya juu sana. Na kocha anayesema hivyo ni senior sana kwenye mambo ya football, hususan hapa ndani.
Yeah.
Sasa hapa ukija umefungwa bao la 4, mpaka hii mechi inakwenda half time ilikuwa ni 4, bado unaamini kwamba unaweza kusawazisha zile 4 ukapata ushindi wa bao 5?
Na kupishana na Yanga.
Hapana, ilipaswa kuwe na nidhamu nyingine juu kwamba sasa tupunguze idadi ya magoli. Lakini pia lazima timu na benchi la ufundi iwe na mkakati. Mkakati wa benchi la ufundi na players kwamba hata kama tunapoteza mechi tusipoteze kwenye namba kubwa ya magoli.
Sasa usipozungumza kitu hicho, wachezaji watacheza katika ile tunasema free flow, yes, wanakwenda kwenye kushambulia, madhara yake inakuja kupata namba kubwa ya magoli katika mwisho wa mchezo.
Kupishana wanasema. Na tukiangalia mchezo wenyewe makosa alikuwa anafanya mengi sana
Mengi.
Mengi sana, yes.
safu ya ulinzi.
Yeah.
Na
Ila mimi cha kuongeza hapo, ningeshangaa mechi ingeisha Yanga ameshinda 8-0. Stand na Yanga ni mechi ambayo siku zote lazima kila mmoja aone nyavu. Yaani hawa wanajuana kwamba utanifunga 2 ila nitakufunga 1.
ile clean sheet ambayo ime
Yaani ni mechi ambayo siku zote kila upande waga anafungaga.
Okay, na nikumbushe ile ya 3-3 Alex Kitenge akipiga hat-trick.
Kitenge, yes, nakumbuka.
Lakini kuna kitu kingine hapo kwa kuongezea kwa mwalimu.
Yeah.
Unapocheza na timu hizi kubwa unahitaji yani ni plan ya kusema na kwenda kudhibiti fulani na fulani na fulani na fulani, mara nyingi inakuwa mbaya sana kwa timu ndogo.
Yeah.
Yani as a team ni mnatakiwa mjiandae kucheza na wale, yani kucheza na timu sio watu fulani.
Sio watu fulani.
Yes.
Sasa ukisema najiandaa kucheza na mtu fulani, inawezekana ukafanikiwa. Yani huyo mtu kumfanya
Asicheze.
Asicheze.
asicheze. Lakini sasa quality ambayo wako nayo hawa watu ndani, wachezaji wengine ni ngumu sana, kwa sababu wote lazimika kutumia wachezaji wawili au watatu kumdhibiti mchezaji mmoja.
Madhara akawa kwingine.
Maanake tayari ile ratio ya namba ushapunguza, maanake unawapa nafasi nyingine.
Ushapunguza ile. Ushapunguza.
Ndio maana unaweza ukashangaa hii mechi Maxi let's say akuondoka na bao wala hakuwa labda hakuwa tishio sana kwa Stand.
Hakuwa tena.
Kwa stendi.
Lakini mechi amekuja kuiamua kina Aziz Ki, kina Pacome, yani unaona kabisa kwamba ile level daraja imehukumu wa Stand.
Iko mbali sana.
Na kitu kingine unajua mimi tunasaga kila siku tunalaumu waamuzi.
Okay.
Mimi mmoja wa waamuzi ambao nawakubali ni mwamuzi achezesha mechi ya Stand.
Ya Stand na Yanga.
Nimeangalia mechi zake nyingi sana. Huyu jamaa ni mmoja wa waamuzi ambaye akipo kiwanjani wachezaji hawamfuati ovyo. Yaani ile kumfuata kumbugs no, wanafahamu kabisa kwamba yeye waga anaambiaga nina hichi.
Alikuwa anaitwa nani mwamuzi?
Jina lake tu waga ndio limenitoka. Ila ni mmoja wa waamuzi wazuri sana katika ligi yetu. Yaani yeye anazungumzaga na kadi.
Okay. Na Charles, katika michezo hii ya shirikisho, nafikiri mechi ya mwisho Yanga alipoteza kwenye mechi ya fainali kule Kigoma, Kigoma
Kigoma 2021 na 2021.
Yes, kwenye mchezo dhidi ya Simba.
dhidi ya Simba, goli la Taddeo Lwanga
Yes, jioni kabisa.
2021 au 20 kitu kama hicho. 2021.
21 mwezi wa
21.
21.
7.
21.
Yes.
Safari hii unaiona hii road yao to final kwa wananchi kwamba wanakwenda kuchukua kombe la shirikisho, lakini pia hata huko kwenye NBC kwa sababu wanaonekana wamejizatiti kuto kupoteza mchezo pande zote mbili.
Unajua ukubwa wa kikosi chao umekuwa na faida kwa Yanga. Maana tunavyozungumzia ukubwa, unajua sio namba ya wachezaji, ni ubora wa wachezaji. Sababu unaweza kuwa na wachezaji wengi, hizi timu zote zina wachezaji wengi. Lakini je, unaposema namuondoa fulani kwenye first 11 anaingia fulani, anaweza akakupa ubora ule au akakusaidia kutimiza mpango wako. Sasa kwenye eneo hili Yanga wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana ukitazama kuna mechi wanafanya mabadiliko na bado rhythm ya timu haibadiliki. Mimi nikitazama benchi la ufundi la Yanga, nikitazama ubora wa kikosi chake alichonacho leo, ukiangalia wana Prince Dube kwa mfano katika eneo la ushambuliaji, asipokuwepo mabao ameyagawa, anaweza akafunga Clement Mzize.
Clement Mzize.
Kennedy Musonda apate dakika nyingi za kucheza, lakini naye unamuona anapoingia kuna wakati anaamua mchezo, Duke Abuya.
Kina Duke Abuya.
Yani Yanga ile staili yao ya kuyagawa mabao katika maeneo tofauti ya uwanjani, yani mabao yake kutokea katika maeneo na wachezaji tofauti uwanjani, bado naamini ana nafasi kubwa katika kushindania haya makombe yote mawili katika uzito sawa. Kwa sababu leo nazungumza katika ligi kuu Premier, katika Premier League anacheza na Namungo tarehe 13. Baada ya hapo ana siku 5 za kujiandaa kucheza na nani? Na
JKT.
JKT Tanzania.
JKT.
Lakini amepata muda mwingi kidogo wa wachezaji kupumzika. Kwa hiyo hata kama kulikuwa na majeraha, kama kulikuwa na miili imechoka, wamepata wachezaji nafasi ya kuregain. Bado Yanga ana nafasi kubwa sana ya kupambana haya mataji ambayo anayashikilia.
Okay, umezungumza vizuri, lakini toka 2021 wakati anapoteza na Simba unbeaten mpaka sasa hivi michezo 22 kwa wananchi kuto kupoteza katika michuano ya kombe la shirikisho na
Na michezo 22, unapozungumzia michezo 22 sio midogo, kwa sababu haya ni mashindano ambayo hana mechi nyingi.
Yes, almost 5 mpaka 6 katika season.
michezo mitano kwa
5.
Yes.
sababu timu za ligi kuu zinaanzia katika raundi ya 3 hivi
Yes.
Kwa hiyo hadi unaona timu inacheza mechi 22 za kombe kama hili bila kupoteza.
mpaka fainali mechi 6.
Mara hii sio ligi, unajua ligi hizo mechi 22 ni za ndani ya msimu mmoja. Lakini hii maana yake ni karibia misimu mitatu mfululizo Yanga amekuwa na hiyo consistency. Na hata ukiangalia hizo mechi anazoshinda, nadhani ni mchezo mmoja ndio uliamuliwa kwa miwili tu iliamuliwa kwa mikwaju ya penalty. Mitatu dhidi ya Coastal Union Arusha, dhidi ya
Azam.
3-3.
Azam, na kuna mechi ilikuwa dhidi ya Geita pale Benjamin Mkapa.
Yes, Benjamin ile.
Umeona? Kwa hiyo mechi zingine, yani kati ya mechi 22.
Yeah.
Mechi ambayo walisawazisha dakika za jioni kabisa ile mechi.
Za jioni, yes.
Kwa hiyo katika mechi 22, mechi 19 Yanga imepata ushindi katika muda wa kawaida.
Offen Chikola yule aliscore.
Kwa hiyo sio jambo jepesi yani.
Kwa kawaida. Jambo kubwa sana wamelifanya. Lakini katika michezo ya wananchi Yanga ambayo tumezungumzia hapa, mechi miongoni mwa mechi ambayo pengine ilikuwa anatarajiwa kuwa ni ingekuwa na wakati mgumu wananchi ni dhidi ya Coastal Union, lakini Yanga walipata ushindi wa mabao 3-1. Ndio kile kile pengine mwalimu alichozungumza Charles Abel kwamba rotation ya wachezaji wa Yanga, ubora wa wachezaji mmoja mmoja wakati mwingine umekuwa ukiamua katika mechi ngumu za namna hii.
Naam. Yes. Yes, na ili ufanye vizuri wachezaji wako ndani ya squad yako wasiwe na tabaka kubwa.
Okay.
Kwamba moja ana uwezo wa kutoa kitu kwa 75%, anayemfuatia akishakuwa na 50, ili gap la 25 ni tatizo kwenye timu. Lakini unapokuwa na mtu ana 75, 73, 68 umu miongoni, yes, ina uwezo wa kusaidiana kiuwanjani na kuwa ni mkubwa.
Yaani raundi ya hapo wewe.
Mwalimu unakuwa huru kwenye kupanga lineup, ukiamini yoyote nitakayempa nafasi atakwenda kutoa mchango mkubwa ndani.
Okay.
Sasa kukishakuwa na gap hilo kwamba tunamtegemea fulani ndio mbeba maono yetu, madhara yake anapokuwa unfit au amepata red card au nini anakosekana kwenye mchezo, nyinyi mnaingia kwenye homa. Ile homa inaanzia ndani camp. Namwangalia Abeli hapa, kesho sitokuwa naye.
Kwamba leo hayuko fiti eh.
Yes, mimi najua mchango wa Abeli ndani ya uwanja, naanza kuingia unyong'onyi.
Kwa hiyo inaanza sio mwalimu tu peke yake, hata wale teammates wote wale.
Sio mwalimu, teammates, yes, teammates wote, yani wote mnaanza ile. Na hii mimi nimewahi kuwauliza hata wachezaji wa siku za nyuma, kaka zangu waliotangulia, kuna wakati au kwenye issue ya Niyonzima, red card ile.
Haruna.
Wachezaji wa Yanga ile, kama unakumbuka vizuri, red card ya 2010 na ngapi ilikuwa? Mechi ilitokea na ugomvi mwingi na Azam.
Na Azam.
Hakuna mchezaji aliyotegemea nani angepewa red card, Aruna, kwa sababu ndo key player.
Aruna.
Alipopata red card wakaanza kuvurugikiwa wenzake, ndo mchezo ukaenda kule.
Ase.
Huwa kuna mchezaji anabeba jukumu la wenzie mpaka wenyewe wana feel kwamba bwana, sisi bila Kidedea hapa tuingie uwanjani.
Hicho ndo kisema mwalimu, ile timu ya taifa ya Ufaransa ya mwaka 98 ilichukua kombe.
Ndio. Naam, naam.
Aliulizwa Emmanuel Petit, mnapocheza na Zinedine Zidane, anakuambia Zidane tunapokuwepo naye ukiwa na mpira pa kuupeleka hakuna, basi wewe
Yes. Hakuna.
Mpe Zidane.
unamwangalia Zidane, haijalishi uko katika mazingira ya namna gani.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo unachokisema ni sahihi, kwa sababu mchezaji wa namna hiyo anapokosekana, kisaikolojia inaondoa wachezaji katika fomu yao.
Na kwenye reference yako ya kuhusu Zidane katika mwaka ule, kuna mchezo na Saudi Arabia alipata red card. Mechi inayofuata na Paraguay walienda kwenye penalty shootout, kitu ambacho hawakutegemea kwa sababu wanasema Zidane angekuwepo ingekuwa tu njia ya mkato.
Ndio njia mkato.
Na golikipa wa Paraguay, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, Jose Luis Chilavert alikuwa ni golikipa kweli. Sasa wanahofia kwamba tunaenda kwenye penalty, golikipa huyu yukoje, lakini wakasonga.
Yes. Naamini huwa wanatoa wengine wanatoa mawaidha wachezaji wa namna hiyo kwa wenzao. Kwa bwana Charles Abel, nenda kaanze, mimi ni kapteni lakini leo tunashinda
Ndio.
Unakumbuka hata Ureno ya baada ya Cristiano kuumia?
hapa.
Baada ya Cristiano alivyoumia akaenda kwenye bench.
Yeah.
Kuna ile hali ya unyonge ambayo ilikuwepo katika kikosi cha Ureno. Kuna siku kocha aliwahi kuniambia kuna mechi mlikuwa mnacheza Mtibwa sio na nani?
Naam.
Kama sikosei ni goalkeeper wenu namba 1 alikuwa anaumwa mkono.
Ndio.
Kocha anamwambia wenyewe wachezaji wakawa wanamwambia goalkeeper namba 2. Bro, huyu anaumwa huyu.
Lazima mkumbushane majukumu kwamba yes, hapa iko dhahama hii.
Mnakumbushana eh. Sawa.
Yaani unakuta mchezaji fulani hayupo, anatakiwa achezee, vikao inabidi vianze kuwa vingi. Yaani vikao anaanza na kocha, wachezaji wenzie, hadi viongozi wanakuja, bwana jitahidi kesho.
Wanasema saidia fundi na kwa. Naam, na michezo hiyo ya kwa upande wa Yanga, michezo yao kuelekea katika michuano hii ya kombe la shirikisho la CRDB, lakini pia tumetazama michezo ya JKT Tanzania. Na sasa tunakwenda kuangalia wafungaji katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho la CRDB. Mohamed Bakari JKT Tanzania, jezi yake inapenda kuandikwa pale nyuma Mudi Beka, yeye ana mabao 5, lakini Edward Songo JKT Tanzania mabao 2, Stephane Aziz Ki mabao 4, Max Nzengeli 3, Clatous Chama 2, Duke Abuya magoli 2.
Mudi Beka
Inayoongoza ana magoli 5.
5 kwenye almost mechi 4.
4, 5.
4.
Hawa JKT Kundi mechi
Nusu fainali mechi
Mechi 4.
4 na nilimwona kuna siku aliscore goli 2, imeonyeshwa hapa katika moja ya mchezo kama sio na Pamba.
nne.
Huyu Mohamed Bakari, mara nyingi tulikuwa tunawaambia, tunaoshare nao upande wa JKT kwamba tumuonavyo uchezaji wake ana tabia za mshambuliaji wa kati, sio winga, sio pembeni.
Wa pembeni.
Sasa mara nyingi walikuwa wanamtumia pembeni.
Okay.
Walivyomleta ndani amefunga mfululizo mpaka mrejesho wao kwamba kweli mliona mbali juu ya huyu mchezaji.
Kati,
Ni kama fisi pale mbele, anawania, ukifanya mistake anafunga, yuko vizuri sana, amechangamka sana.
Na ana nguvu.
Yeah, ana nguvu, yes.
Okay. Magoli matatu. Charles Abel tumeona ama katika timu ambazo zimeshafika hatua ya nusu fainali kuna wachezaji hawaonekani. Ni kutokana na uchache wa mechi kama ulivyosema kwamba ili ufike fainali unacheza mechi sita, ama walimu wanaangalia zaidi rotation katika michuano hii ya CRDB, kwa sababu katika NBC anayeongoza mpaka hivi sasa Jean Ahoua wa Simba. Ukiangalia katika hii orodha ya wachezaji sita hayupo hapo Charles Ahoua.
Unajua sio hawa peke yake. Umuoni Prince
Lakini nije kwako kidogo ni tusaishe kwamba hapa tumeangalia timu mbili, JKT pamoja na Yanga.
ndio tunapokuja. Unajua kwa mfano ukiangalia kama Yanga, kinara wa wafungaji kwenye Premier League, yani kwenye kikosi cha Yanga ni Clement Mzize.
Clement.
Anayefuatia ni Prince Dube. Nyuma yake kuna Pacome Zouzoua. Lakini ukiangalia katika hiyo listi hao wote hawapo.
Yes.
Yaani unapata picha gani? Kwamba mwalimu ana kwanza aina ya timu ambazo anakabiliana nazo ni mashindano ambayo anaamini ni sehemu ya yani platform sahihi ya wachezaji wengine kupata nafasi ya kufanya nini? Ya kucheza na kutunza silaha zake kwa ajili ya ligi kuu. Kama ambavyo mwanzo ulisema kwamba Yanga ina demand ya mataji mawili baada ya kukosa kombe la ligi ya mabingwa Afrika kutolewa, ambao ni kombe la shirikisho la CRDB na NBC Premier League.
Na NBC.
Kwa hiyo wakati mwingine mwalimu, hizi ni hawa ni washambuliaji wake ambao ndio tegemezi. Unapocheza na timu kama Songea United, kwenye makaratasi Yanga inakuwa na nafasi ya kwanza ya kupata ushindi dhidi ya Songea. Unapocheza na timu kama Stand United, mwalimu unalazimika kuwatumia wachezaji wengi ambao hawapati nafasi ya kucheza, lakini kwa quality yao naamini kwamba wanaweza kucheza na dhidi ya hiyo timu na wakafanya vizuri.
Stand United, yes.
Na hata ukiangalia dakika ambazo hawa kina Prince Dube, kina Clement Mzize wamecheza kwenye mashindano haya sio nyingi kulinganisha na za wachezaji wengine. Kwa hiyo nadhani ni swala la priorities tu kwenye timu. Lakini ukiangalia kwa timu kama JKT kuwatumia akina Mudi Beka ni jambo ambalo lipo kwa sababu
Mohamed Bakari,
Songo.
Edward Songo.
akina Edward Songo kwenye ligi ya aanzi mara nyingi.
Edward Songo.
Edward Songo mara nyingi, yani kuna mechi anaingia lakini mara nyingi anakuwa anatokea benchi. Kwa hiyo hizi ndo mashindano yake. Lakini ukiangalia wao JKT, hili ni kombe ambalo lina urahisi kwao kufanya surprise kuliko ligi kuu.
Kuliko ligi kuu.
Yaani ukiangalia ukubwa na quality ya kikosi chao, kombe la shirikisho la CRDB kwa sababu lina mechi chache, ni rahisi kuimanage timu kwenye mechi chache kuliko kwenye mechi nyingi mfululizo za ligi. Na ndio maana duniani kote, yani ukifuatilia katika nchi zote ambazo soka, mashindano kama haya huwaga wakati mwingine anatoa bingwa ambaye hata hategemewi.
Ah, yes, kabisa.
Kama ambavyo mwaka mmoja na mimi nilikuwa nacheza, JKT walikwenda kwenye ubingwa. Unajua kombe hili limekwenda linabadilika majina kadri ya mdhamini.
Badilika, naam.
Yes, kuna wakati liliitwa Nyerere Cup. Yes, alitwaa huyu ubingwa akawa anatakiwa kuwakilisha nje.
JKT.
Ikapelekwa jina ya timu nyingine.
Lakini sijui nini kilitokea kwa nyakati hizo.
Kipindi kile zinashiriki Twiga Stars, ndio miaka hiyo au ilikuwa nyuma zaidi?
Ndio Tanzania Stars sijui
Ndio miaka hiyo.
Tanzania Stars ya.
kombe la Fati, baadaye ndio likaitwa Nyerere.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana yani mashindano haya ni timu hizi za daraja la kati au la chini zinaamini kwamba ni rahisi kuyacheza kuliko ligi kuu, kwa sababu ligi kuu inahitaji ukubwa wa kikosi, benchi la ufundi, yani ina vitu vingi sana ambavyo mpaka timu inakuwa bingwa maana yake ina deserve kuchukua hilo kombe, tofauti na hili.
Yeah.
Na ndio maana tumeshuhudia kuna msimu ambao
Alicheza
Ilifika fainali
imecheza fainali
finali, yes.
na Simba.
Dodoma na Simba, yes.
Namungo imecheza fainali, Mtibwa walichukua, Lipuli walifika fainali,
Nani Mtibwa na Azam
Fainali yanafungwa na Azam.
na Azam waliingia tena wengine, Biashara United.
Lindi.
Kwa hiyo unaweza ukaona
Okay.
Mfano mzuri hata juzi FA ya nje, Liverpool kapigwa na Newcastle.
Yeah. Hata ndani Liverpool alipigwa na wale Plymouth, timu ya kawaida, yes, ya kawaida.
Plymouth Argyle, yeah.
Sema hapa kwenye orodha ya ufungaji, labda mtu ambaye tunaweza tukammiss ni Mzize, kwa sababu msimu uliopita ndio alikuwa overall top scorer wa mashindano.
Walifungwa. Wa mashindano haya, yes.
Okay.
Lakini kwa sera ya mwalimu kumpumzisha, kitu ambacho ni kizuri, anakosekana hapa.
Clement Mzize.
Yes, anakosekana kwenye idadi hii. Na ninaona nilikuwa najaribu kuwaza kitu kingine mbele. Ukiangalia hapa tumewazungumza JKT na Yanga.
Yanga.
Kuna nafasi ya timu kutoka hapa wakaenda kucheza fainali, yani baada ya kumaliza robo nusu fainali hii.
Nusu finali.
Yes, sasa nani katika wale wafungaji wale mwenye goli 5, mwenye goli 4 ataendelea?
Ataendelea.
Kwa hiyo inatakiwa juhudi kuwapeleka fainali ili uongeze idadi ya mechi.
Okay. Da, Lilian. Unamjua mpaka sasa hivi anaongoza kwa ufungaji overall ya CRDB?
Si Bakari.
Mohamed Bakari.
Mimi ninachopenda kwa Mohamed apart from kufunga, mimi napenda style yake ya kushangilia.
Ah, staili yake ya kushangilia.
Yaani ana kama vile analia, yani ananungunika kwamba yeye analia, akifunga analia kwamba yani inawezekana sio haliziki kufunga.
Naam. Ulikuwa nasi toka pale mwanzo kabisa wa dakika 90 kwa siku ya leo, ambapo tumeangalia mambo kadha wa kadha ikiwa ni pamoja na viporo vya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ya NBC ambavyo vyote amevitafuna na kuchukua alama zake 12 na kuweka ndani ya akiba yake, akiwa anaendelea kumfukuzia mtani wake wa jadi Yanga pale juu katika mbio za ubingwa wa NBC. Lakini pia tumeangalia michezo ya JKT Tanzania mpaka hatua ya robo fainali pamoja na wananchi Yanga pamoja na wafungaji bora mpaka hivi sasa ama wafungaji katika timu hizi mbili, huku Mohamed Bakari akiwa pale juu na mabao yake matano. Nikushukuru sana hadi wakati mwingine. Ulama nilikuwepo hapa, lakini pia Charles Abel, Lilian Mukulu, lakini pia tulikuwa na mwalimu Tigana Lukinja. Hadi wakati mwingine, kwa niaba ambao wamefanikisha kipindi hiki cha leo cha dakika 90, hadi wakati mwingine tena, bye bye.